Lilian Naikanae mwenye umri wa miaka 10 anaelekea kukutana na wasichana wenzake. Wasichana hawa ni miongoni mwa 300 ambao wameasi kaida ya ukeketaji na kuamua kupata mafunzo maalum dhidi ya tamaduni hiyo. Ni hatua ambayo imefanya wao kupokea unyanyapaa.
Tupate nafasi kukaa na wao, juu tukikaa na wao wanashinda wakitutema mate, wanatudharau, wanatupiga vichwa, ndio kwa maana tupate kukaa na wao.
Muhula wa tatu katika shule za msingi ndio wasichana wengi waliokeketwa, hasa wacha shule kuchukua majukumu ya kuwa wake.
Wengi wanaenda shule, baadaye bwana akipatikana wanakuja wanatolewa kwa shule, wanaenda wanaolewa, wanapata watoto na bado wao ni watoto.
Francis Meori ambaye ni babake Lilian alikubaliana na mkewe kwamba hawatawakeketa mabinti zao.
Mi nikachukua yule ambaye hajatoshwa tohara, na kusudi ilikuwa ni hiyo tu, nipate namna ya wasichana wangu nisiwatahiri.
Ingawa ni jambo ambalo sio la kawaida, kwani wengi wa watu wanaoasi utamaduni huo hukumbana na unyanyapaa. Francis ameapa kusimama imara na familia yake.
Mzazi wangu hata hawana idea kwamba mimi niko na hiyo msimamo. Labda wanatarajia siku moja ndawaitia pombe ama mchele waje wakule wasichana na tairi, but kuna siku ndawaitia, but ni ile mfano tu ya kuonyesha kwamba si lazima msichana atairi, ni kufanya tu sherehe ya kuiga tu ile, lakini hiyo kitu hakuna.
Mkewe Francis ambaye ni Mnandi hajakeketwa. Mamake mzazi alikuwa miongoni mwa wale waliohamasishwa, ndio maana aliponea kisu cha ngariba.
Hapa tu mtoto anapofikisha miaka 8, 9, akishatairiwa pia hata yeye mwenyewe anajisikia yeye sasa amekuwa mtu mzima. Sasa unakuta ule mtoto kulingana vile ameshajichukua yeye ni mtu mzima, yeye ako tayari kufanya chochote kile. Mimi nikaona hapana, afadhali wangu wakae, ning'ang'ane na yeye nione kama nitamsomesha, Mungu amfikishe pale atamfikisha, basi.
Aliwahi hata kumtania bintiye kujua iwapo alitamani kupasha tohara.
Ile kumtisha tu kidogo, nikamwambia sasa vile tuko huku, si nikupeleke tu kakeketwe, hakuna mtu atajua. Akaniambia hapana, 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 mimi kulingana vile nimefunzwa sitaki na wala sitaki kusikia.
Katika jamii hii, wanaume hasa wazee ndio hutoa uamuzi wa jinsi mambo yanafaa kuendeshwa. Kilikuwa kibarua kigumu kwa Elizabeth Mbeya kuwashawishi wazee kumuunga mkono katika kampeni hiyo, kwani walimuona msaliti na mwacha mila.
Sasa tulikuwa tunakutana na wazee na wamama na mabibi zao. Sasa nikaanza kuwafundisha, sasa wakaitikia. Baadhi ya hawa watu waliitikia. Na kwa saa hii wale watoto walikuwa class 8 hiyo wakati tukianza, sasa hii wako form 4. Wengine wanaendelea. Ni tangu hiyo mafundisho tulipoendelea kufundisha, nimeona watoto wamefaulu kumaliza shule. Yaani Wamaasai walikuwa wakitahirishwa tu shule wanakataa. Wanaolewa, baba yake anaona sasa hiyo ni chakula imeiva, sasa anampeana huyo mtoto.
Wakati mwingine alilazimika kugeuza boma lake kuwa makao kwa wasichana ambao hukwepa kukeketwa. Aliamua kutumia mfano wa binti zake waliosoma na ambao sasa wanajitegemea ili kuwashawishi wazee kuwaruhusu wanao kwenda shuleni. Ni kampeni ambayo ilihusisha hata ngariba. Kesaitwei Sarbabi ni ajuza mwenye ujuzi wa tangu jadi katika ukeketaji wa wasichana. Miaka 3 iliyopita aliamua kuweka kando silaha yake ya kazi na kuwarai wasichana kusoma.
Nauli
Kuna wale huogopa kukeketwa. Wao hukamatwa kwa lazima. Wakati mwingine hata hufungwa kwa kutumia kamba. Ni lazima.
lazima mpaka nemurati lazima.
Kulingana na Sarbabi, angetaka kizazi chake kiwe cha wasomi na kuasi tamaduni ambazo hazina faida. Hafla hii iliandaliwa na shirika la Amref ili kuwaleta pamoja jamaa hawa na kueleza umuhimu wa masomo kwa wasichana. Bi Kenyatta alikuwa mgeni wa heshima katika hafla hii.
You are a testimony that culture is dynamic and that communities need to embrace and retain what is good while doing away with retrogressive practices.
Wazee wa jamii hii walijitokeza na hata kuwabariki wasichana waliokwepa tohara hiyo.
Sisi amekuja kuelewana, hata wamefanya mkutano na kina mama, hata wao wakaelewana na kina mama, tuwashe watoto badala kuharibu.
Hizi sasa ni hatua mojawapo za vita dhidi ya ukeketaji. Watoto wa kike katika jamii ya Kimasai wamedhalalishwa na tohara ambayo ni ukeketaji, tohara ambayo haijawahi kuwa ya manufaa kwao au hata kwa jamii. Na hii leo wameavua magwanda ya ukeketaji na kuvalia sare rasmi za shule ili kupata elimu. Dianarose, QTV, Ngurumani, kaunti ya Kajiado.